Jamini, imegonga saa 1 kamili tukujia kutoka hoteli ya Mwembe Resort Malindi, lakini studioni katika katikati ya jiji la Nairobi tunaye mwenzetu Nuru Abdulaziz.
Mwembe Resort. Ehe, na bila shaka mtazamaji, Nuru atakuwa anaungana nasi tu katika taarifa zetu, lakini kwa sasa moja kwa moja tuangazie ambayo amegonga vichwa vya habari, tukikumbuka ya kwamba mfasiri wa lugha ya ishara ni Flora Atieno.
Moja kwa moja mtazamaji, huenda pakashuhudiwa makabiliano makali zaidi siku ya Jumatano wiki ijayo, wakati ambapo upinzani ama muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unapanga kurejelea maandamano dhidi ya serikali kwa siku ya tatu mfululizo.
Na hii ni baada ya mkutano wa viongozi wa Kenya Kwanza kufanywa hii leo Nairobi, ambapo waliamriwa kupambana na maandamano katika maeneo bunge yao.
Mtazamaji, hii ni kwenye mkutano huu ambapo Rais William Ruto aliapa kupambana vikali na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya. Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Wabunge waliochaguliwa na vyama tanzu vya mrengo wa Kenya Kwanza pamoja na wenzao wa Jubilee waliohamia upande wa serikali walikuwa Ikulu kuanzia saa 1:30 asubuhi. Mwaliko wao ulikuja kighafla jioni ya Ijumaa kupitia ujumbe wa arafa kutoka kwa kiranja wa wengi kwenye bunge la kitaifa Silvanus Osoro. Hapa ajenda kuu ikawa ni maandamano yanayoongozwa na Azimio la Umoja One Kenya ambayo yamepangwa kwa siku tatu wiki ijayo. Rais Ruto aliwaamuru kila mbunge kuhakikisha kuwa amepambana na maandamano kwa hali na mali yasifanyike kwenye eneo bunge lao. Ni mpango ambapo baadhi ya wabunge wananuia kupanga makundi ya kupambana ana kwa ana na waandamanaji wa Azimio. Taarifa kutoka kwa viongozi wa walio wengi kwa mabunge yote mawili, Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot, ilisema hivi: tunachoshuhudia sio haki ya kukongamana kama ilivyo kwenye kipengee cha 37 cha katiba, bali ni juhudi za kijambazi zinazoendelezwa na wahuni waliolipwa kuzua rabsha na ugaidi dhidi ya Wakenya na kulemaza serikali iliyochaguliwa kihalali. Taarifa hiyo inaendelea kusema, kama viongozi tuliochaguliwa tumeamua kushirikiana na walinda usalama na watu wetu kuhakikisha hamna maisha yatakayopotea wala mali kuharibiwa. Sisi na wananchi tutalinda mali, amani na maisha kutoka kwa waharibifu. Vilevile lawama zilizidi kuelekezewa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mkutano huo wa wabunge ukielezwa kuwa ni Kenyatta mwenye njama ya kusambaratisha nchi. Sitofahamu inatokana hasa na hali kwamba marais zaidi ya 20 wa Afrika wanakuja Kenya wiki hii. Aidha, kikao hicho kilidai serikali za kaunti kwenye ngome za Azimio zinatumia fedha za umma kuendeleza maandamano. Sasa zipo ishara kuwa Kenya Kwanza watatumia mbinu hiyo hiyo, yani kutumia fedha za umma katika kuzima maandamano. Kila mdukuzi aliyezungumza na NTV kuhusu mkutano huo wa Ikulu alidinda kueleza bayana ni kipi kilichopangiwa waandamanaji, japo kila mmoja akisema tu waandamanaji watakiona cha mtema kuni.
Mkijisingizia siasa, mjaribu hiyo Jumatano, mjaribu hiyo Alhamisi, mjaribu hiyo Jumaa, mtapata cha mtema kuni.
Huku upinzani ukiahidi siku tatu za maandamano na serikali sasa ikiapa kupambana nayo vikali, ni ombi tu kuwa kutasalia taifa la kuzungumzia na kuliita Kenya baada ya yote haya. Ibrahim Karanja, NTV.